Madhabahuni. Tuamini na tushukuru. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya uaminifu wako Bwana. Tazama umekuwa mwema na mwaminifu. Tuko katika ibada hii Baba yangu, tunakualika uwepo wako kazidi sana katika madhabahu hii, tukazidi kukuona wewe mwanzo na hata mwisho, na katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi naomba na hata kuamini.
Abudu Bwana, moyo wangu, mwabudu Bwana, moyo wangu,
Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
moyo, moyo, abudu Bwana, moyo wangu, mwabudu Bwana, moyo wangu,
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu.
moyo, ewe moyo, tukuze Bwana.
Yetu. Walio wagonjwa wakapokea uponyaji kupitia ibada hii, waliofungwa wakapata kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu uko pamoja nasi. Ibada hii yote iko mikononi mwako Bwana. Kaongoze kila mmoja aliyefika mahali hapa na wale wote walio manjiani Bwana, watakapofika mahali hapa tutasema ni asante. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata sijasikia. Kwani mmelala? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati mwingine tuchanganye mikono yetu tumkaribishe mtumishi wa Mungu katika madhabahu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Ni kweli mko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma katika waraka kwa Waibrania 4:1. Waraka kwa Waibrania 4:1. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba uliyeziumba mbingu na nchi. Ninanyenyekea chini ya miguu yako nikiwa mwenye dhambi, nikiwa ni mwenye makosa Mfalme. Tazama Mungu, nimewaza mengi, nimetenda mengi, nimetamka mengi yasiyokupendeza mbele za macho yako. Baba yangu, angalia dhambi yangu mbele yako daima. Ninaomba Mungu kapate kunisamehe katika makosa yangu yote. Ninaomba utakaso wako wa moyo wangu na akili zangu Mfalme, ili Baba yangu napoenda kusema na wanao, kitakachotoka kikapate kuwa safi mbele za macho yako. Utakatifu wako ukapate kuingia ndani ya moyo wangu na ndani ya akili zangu Baba yangu. Acha jina lako likapate kutukuka katika neno lako, ili Baba yangu likapate kuwa na msingi imara siku zote za maisha yetu. Pokea sifa na utukufu mwenye enzi, maana unastahili. Ni kupitia jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu aliye hai. Amen. Waraka kwa Ibrania 4:1.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Waraka kwa Ibrania mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza inasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wetu asije akaonekana ameikosa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Tunaambiwa basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, raha yake huyu baba yetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tuogope mmoja wetu asikose. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wana Jerusalem, kila mmoja ameingia hapa akiwa na hoja katika moyo wake. Tuko mahali hapa ni kwa ajili ya kulitukuza jina la Mungu kwa muda huu ambao tunaishi, kwa sababu sisi ni wanadamu tunaishi duniani na baadaye tutaenda kumlaki baba yetu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe na mwenzako, wewe na jirani yako, uogope sana usije ukaikosa ile ahadi ya kuingia katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mpendwa, rekebisha mienendo yako kuanzia sasa. Rekebisha mienendo yako kuanzia wakati huu wa sasa, ili mradi unajua katika moyo wangu ninatamani kuingia katika raha ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe kumtumikia Mungu ni bure, isiwe kufanya kazi katika hii madhabahu ni bure, bali ninajua baadaye nitaingia rahani mwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kumlaki Yesu. Sitaingia katika moto kwa sababu ya matendo yangu mazuri. Nimetenda mema hapa duniani, sijawaonyesha wanadamu kuwa mimi ni mwema, bali hata baba yangu aliye mbinguni ameuona wema wangu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwaje furaha katika nyumba ya baba yako kama unatenda dhambi, kama unatenda asiyopendeza huyu baba yetu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tuogope sana, ogopa sana yule jirani yako amekaa pembeni naye, huenda ukamkose katika raha ya baba yako.
Alituahidia ya kwamba kunayo maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo raha ya milele. Shida ni za hapa duniani tu, lakini mbinguni kwa Baba kunayo raha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Kule hakuna kwamba nimelala njaa, ya kwamba mimi ninateseka sana, ya kwamba hakuna mtu wa kunishika mkono tena. Baba yetu yeye anatushika mkono, yeye ndiye atajua tunalala wapi, tunakaa wapi, tunafanya nini, ni wakati gani wa kumwabudu huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alituahidia ya kwamba hatatuacha. Basi sisi nasi hapa duniani tutekeleze yale ambayo yanampendeza Mungu. Haijalishi ni makwazo mangapi unayokwaza, haijalishi ni mapito mangapi unayopitia, jua ya kwamba ipo siku na mimi nitapata pumziko la amani. Litaanzia hapa duniani na mbinguni itakuwa ninamalizia. Maana furaha yangu itaonekana kwa mataifa, itaonekana kwa watu wengine, watasema hata mimi ninahitaji niwe kama mtu fulani, kwa sababu nimeona Mungu amemnemesha, nimeona Mungu amemzunguka, nimemwona Mungu akitenda katika maisha yake. Kwa nini mimi nisiache njia zangu mbaya? Kwa nini mimi nisiache uovu wangu? Nimtafute huyu Yesu ambaye anatembea na huyu mama, nimtafute huyu Yesu anayetembea na huyu kijana. Lakini ukisema acha nipone raha, kufa kwaja. Ni kweli kufa kwaja. Utajibu nini kule mbinguni? Utajibu nini katika ile hukumu? Utasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunaomba sala ya toba, tunasema Mungu nifute katika kitabu cha mauti, uniandike katika kitabu cha uzima. Je, unayatekeleza yale matendo ambayo yatakufanya uende katika uzima wa milele? Ama ni ile tu unasema kwa mdomo, lakini ndani ya moyo kwa mbali na Mungu sana? Wakati ni sasa, tunahitaji tuone ile raha ya Baba yetu, tukapata kukaa pamoja na yeye, tukiabudu na kusujudu mbele zake, tukimwambia Mungu unastahili, maana nimekuona duniani ukinitendea, na huku nimepata ile ahadi ambayo uliniahidia. Tunapo agano la Mungu huwa ni lazima atalitimiza, hata ikawaje. Ukiweka agano na Mungu ni lazima atalitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tupende sana kunyenyekea mbele za Mungu, tupende sana kuwa wanyofu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi tuingie katika ile raha yake, ili mradi tukaingia katika lile pendo lake ambalo ni la milele, si pendo la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Alipo Yesu kila kitu kinawezekana. Hakuna lililo gumu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akisema ninakuinua, anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Akisema nakubariki, ni lazima atakubariki. Haijalishi itachukua miaka mingapi, lakini ni lazima, kwa sababu ameweka agano na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usione kile ambacho wanahubiriwa huwa ni mchezo. Hapana, huwa ni neno la Mungu linatoka katika maandiko, si mtu ambaye aliliandika. Hilo ni neno la Mungu ambalo lina uzima ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme hizo ni story tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna story ya mtu hapa. Tunaongelea ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa sana ukiwa unajua kabisa nafsi yako ni unalidhihaki neno la Mungu, kwa sababu Yesu alisema unapomkufuru Roho ujue hautasamehewa katika ulimwengu wa sasa na hata wa baadaye. Ule ulimwengu wa baadaye wa raha, tayari hapa tajua kabisa niko katika njia ya moto, kwa sababu ulimdhihaki Mungu ukakufuru Roho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia maisha yako vile yalivyo. Pumzi unapumua ya bure, kila kitu unapata. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa kuna mengine ambayo yanakusumbua, lakini angalia tu ule uhai ambao unapumua, hautawahi lipia. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa tunalipia huo uhai, wengine tungekufa kitambo sana, kwa sababu ukiangalia hiyo pesa ulio nayo haitoshi ya kukidhi mahitaji yako na ya kumlipa Mungu ya uhai. Hiyo pesa inaisha, hata yale mahitaji yako bado hujayamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tuogope sana, isije mmoja wetu tunavyorukaruka hapa Yerusalemu, tunavyomwabudu hapa Yerusalemu, tunaamini ya kuwa katika hii madhabahu kunaye Mungu wa kweli, lakini tukifika kule unakuta mwenzako anaingia katika jehanamu.
Tunaambiwa tuogope sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na akili kama za kitoto. Mimi wakati nikiwa mtoto nilikuwa nikisikia watu wao kuna hukumu, kuna moto, nasema huo ni uongo. Venye sasa niko mtoto, hata Yesu akishuka, ikiwa nimeandikiwa kwenda motoni, mimi nitachanganyana na wale watu ambao wanaenda katika pepo. Yesu hawezi niona. Nitakuwa hivyo mdogo mdogo, nitajificha ficha, nitaingia katika pepo ya Mungu kwa sababu niko mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe wakati nilikuwa niko na akili za kitoto. Sasa hivi nimetambua neno la Mungu linasemaje, ya kwamba nienende katika njia za Mungu ili mradi tu nisijifiche fiche kwa wengine.
Amen.
Nikapata kuingia direct nikiwa najua njia imenyooka.
Amen.
Nisiseme ninazama zama chini, nisiseme ninaingia katika shimo nitokelezee mbele. Hapana, bali Yesu mwenyewe aninyoshe njia kwamba njia ni hiyo, unafaa kutembea katika hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba watu wajifiche katika mvungu, Yesu bado anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Tuogope sana mmoja wetu asiingie katika ile jehanamu ambayo ni ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe nyote.
Amen.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Makofi mazuri kwa watu waliobarikiwa ni kwa ajili ya neno kutoka kwa Mungu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen, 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 amen. Yalikuwa ni mafundisho mazuri sana. Tena lilikuwa ni neno la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda sana, ni wakati wa matoleo. Tusimame sote. Tuamini. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Bwana ni kwa ajili ya neno lako. Hakika Mungu umenena nasi Bwana. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya kibali hiki umetupa Bwana. Majira hayo umefika, ni wakati tunaenda kutoa sadaka zetu. Tazama kila mmoja anayekutolea Baba yangu. Wengine ni kwa ajili ya maisha yao, wengine ni kwa ajili ya kazi zao, wengine ni kwa ajili ya masomo yao. Chochote Bwana anachohitaji katika moyo wake kupitia sadaka hizi ukapate kutenda. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu wa uweza, na ni kwa jina lako Yesu Kristo aliye mkombozi nimeomba na hata kuamini. Toa, toa,